Mimi naitwa Salim Juma Mdoe, dereva wa bodaboda naelekea Kariakoo. Kwa hiyo hii ajali jinsi ilivyotokea, mwenye gari ndogo alikuwa barabara hii ya huku, mwenye gari kubwa alikuwa upande wa huku, umeona eh? Kwa hiyo alivyokuwa anakimbia watu walikuwa lesi sana. Umeona? Kwa hiyo mwenye gari ndogo akahama kwenye lori upande wa lori, ndio akaenda akabutuliwa pale mbele, ndio jamaa akamsotesha mbele kwa mbele. Umeona jamaa alishika breki yani kwa ghafla, ndio akasota naye moja kwa moja. Kwa hiyo mimi naweza nikamwambia dereva wa lori, dereva mzuri sana, lakini angekuwa dereva ambaye anatetemeka angekuwa anamuua jamaa, kwa sababu mwenye gari ndogo ndio alikuwa mwenye makosa. Kwa sababu ndio kamfuata yeye upande wake.
Kwa hiyo hii gari ndogo ilikuwa inatokea wapi? Ilikuwa inatokea
Zote zinatokea Nyerere Road, zote zinatoka airport zinaenda mjini. Zote zinaenda elekea mjini zote.
Sasa imekuwaje hapa? Unaona gari mpaka imegeuka namna hii.
Yaani yeye imegeuka kwa sababu gani? Yaani yeye alikuwa anahama upande wa huku juu. Alipokuwa anahama mwenye lori kafika. Kwa hiyo alipotaka kuingia kampiga pale mbele pale kwenye site mila pale. Kalipompiga ndio ile gari akaigeuza hivi. Alipoigeuza ndio akatembea naye sasa. Yaani mwenye gari ndogo alikuwa anataka ahame hivi juu. Ile kuhama ndio huyu kafika ndio kampiga mbele huko. Ndio akasogea naye moja kwa moja.
Kwa na majeruhi.
Hamna majeruhi wala hamna lomia. Mwenye gari ndogo alikuwa peke yake. Haja hamna lomia.
Lakini hapa ingekutuliwa huku nyuma ina maana ilikuwa inageuka.
Jinsi ilivyokuwa si ndio umeona?
Mimi nilikuwa mbele yake.
Wewe umeliona. Yaani ili hapa ili utoe huyu. Kwa sababu hii gari hii mpaka imekuja hivi.
Ni gari ndogo huyu. Ametoka, mimi silikuwa mbele yake, nyuma yake, mimi nilikuwa mbele yake. Mimi nilikuwa mbele, huyu yuko nyuma.
Alikuwa barabara hiyo alikuwa anataka ahame huko. Jamaa ndio akamchukua hapa mbele pale. Kumbe akamgeuza. Kumgeuza ndio jamaa akashika breki ghafla.
Huyo jamaa.